Katika maisha yako, kuna watu unapaswa kukaa nao mbali. Kuna watu ambao hupaswi kuwa nao au kuwafanya wawe marafiki zako wa karibu, kwa sababu kuna mahali ambapo utashindwa wewe kufika. Kwa hiyo kumbuka kuwa wewe una ndoto zako, una malengo yako, kuna mahali ambapo unatamani ufike. Sasa kuna watu ambao kama utaungana nao na utaanza kukaa nao karibu, utaanza kushirikiana nao, basi utashindwa kuyafikia yale malengo yako ama kuzifikia zile ndoto zako. Ndio maana una uhitaji mkubwa sana wa kujua ni kwa namna gani unaweza kukaa nao mbali. Wale marafiki ambao wanakuvunja moyo mara kwa mara, wanakukatisha tamaa, wanakudharau, au ni watu ambao wakati unaanza jambo au unaanza shughuli, kaa nao mbali, kwa sababu wanaweza kasababisha ukakata tamaa na ukavunjika moyo, ukashindwa kusogea mbele. Kwa hiyo ukiona una watu au marafiki ambao wanakudharau, wanakusema vibaya, wanalicheka lile jambo ambalo wewe unalifanya, au marafiki kwa wakati unaanza bado hujakomaa, kaa nao mbali kwanza. Unaweza ukajipa hata muda wa miezi hata 6 wa kutokaa nao kwa karibu, ili uweze, kwa sababu jambo lolote lile ambapo unaanza kulifanya haliwezi kukaa vizuri pale mwanzoni wakati unaanza. Kwa hiyo pale mwanzoni kuna changamoto nyingi sana ambazo utazipitia. Kuna vitu vingi sana ambavyo utaviona, ama kuna vikwazo vingi sana ambavyo utavipitia. Sasa ukipata mtu ambaye anakuvunja moyo, ni lazima utakata tamaa. Kwa hiyo una uhitaji mkubwa sana wa kupata mtu ambaye anaweza kukufariji na kukutia moyo ili uweze kuendelea. Siku zote unapokuwa unafanya shughuli yoyote au jambo lolote lile, pale mwanzoni wakati unaanza huwa linakuwa ni gumu sana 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 sana. Lakini kadiri unavyozidi kulifanya mara kwa mara, kadiri unavyozidi kulifanya kwa muda mwingi, basi unapata uzoefu na unaanza kusababisha lile jambo lako lianze kwenda. Kwa hiyo kuna watu ambao unapoanza kufanya shughuli yako inabidi ukae nao mbali.